Mpiga debe wa basi la Abood ashikiliwa kwa kumuua mwenzake. Hii ni NiaMedia tena na tena na tena. Jeshi la Polisi mkoani Morogoro limethibitisha kushikiliwa kwa Abdalla Yasini mwenye umri wa miaka 32 kwa tuhuma za kumuua Tarzan Mdeme wakati wakigombea abiria kwenye stendi kuu ya mabasi Msamvu. Kamanda wa polisi mkoani Morogoro Fortunatus Muslim amesema kuwa tukio hilo limetokea tarehe 28 Machi majira asubuhi katika stendi kuu ya mabasi Msamvu manispaa ya Morogoro. Kamanda Fortunatus amesema Abdalla na Tarzan walikuwa wakigombea abiria katika stendi hiyo ambapo mtuhumiwa alimchoma kisu marehemu kifuani upande wa kushoto. Mara baada ya kuchomwa kisu, watu waliokuwepo kwenye eneo la tukio walimkimbiza katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro ambapo alifariki kipindi akiwa anapewa matibabu. Tukio hili lililotokea maeneo ya stendi ya mabasi Morogoro Msamvu limewasikitisha sana watu wengi, limewahuzunisha na limewaogopesha vile vile abiria ambao mara nyingi wanakutana na ile zahama ya wapiga debe. Limefanya kila mtu awe na mawazo tofauti tofauti juu ya wapiga debe wote. Wengi wametoa maoni yao kuhusu tukio hili na wameongea mengi kuhusu masikitiko yao. Wameelezea jinsi walivyopoteza imani na wapiga debe. Hili tukio limewatisha sana abiria, limewahuzunisha sana sana sana. Hii ni NiaMedia tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kucomment, kulike na kushare katika peji zetu zilizopo katika mitandao ya kijamii kama Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau TikTok. Na wako Uncle Baba, sponsor la town.